Kericho sasa ambapo wazazi walivamia shule ya msingi ya Lalagin eneo la Bureti na kisha kumtimua mwalimu mkuu. Kundi hilo la wazazi waliojawa na hasira limedai kuwa mwalimu mkuu ndiye wa kulaumiwa kutokana na matokeo duni ya wanafunzi wa shule hiyo katika mtihani wa kitaifa. Mwalimu huyo mkuu hakuweza kupatikana mara moja kujibu shutuma hizo.
Kama biriti. Toka kabisa.
Kwanza kabisa tunasema shule yetu imekuwa inaenda chini kwa matokeo tangu mwalimu huyu mkuu alipoingia.
Alipoingia.
Kitu ambayo inasikitisha sana ni kuwa hawezi kusikia yale POM members wamesema kuhusiana maneno ya usafi katika shule yetu. Tukiendelea saa hii kuzunguka katika vyoo yote hakuna milango, na tulitoa hizo pesa zote tukapea yeye afanye hiyo kazi, lakini hakuna kazi ilifanywa.
Choo yote hakuna. Akakula. Vitabu viko lakini masomo hakuna. Huyu mwalimu mkuu amelalia hii shule letu kama kuku ambaye hawezi kutoa vifaranga kwa yai. Sasa aondoke apelekwe mahali ingine. Na nauliza serikali mkuu anaongoza hii mambo ya walimu ya kwamba mbona huyu mwalimu wa hapa tu kijiji hapa hivi asipelekwe mahali ingine? Mbona walimu wakuu wengine wanapelekwa mahali sehemu fulani mbali, na huyu ako na shule lake, anakuja saa 4 anaondoka saa 6. Sasa tumenyanyaswa. Hii shule karibu ipatwe na disability ya masomo.